Unavyomwona huyu Felix ni mfu aliye hai, kafa siku 3 mochwari, lakini leo
Nilipokufa, jambo la kwanza ni kwamba ukifa tu ndiyo
upo kwenye jeneza hiyo sasa, hawajafunika, wamefunika, hawajafunika jeneza
bado yani niko mochwari, lakini mimi bado najiona bado nipo, ndio.
bado huku duniani tunaona kama hayupo huyu,
Yani msiba umewekwa OD hapo, OD klasi ya kwanza plot ya 6, ndiyo.
wameshaweka msiba, Felia kuagi tena
Hata ukitoka hapa ukienda utaenda kuuliza tu Felix ameshawahi kufa au vipi? Hata uje hapa shuleni hapa Amitie mwaka huo 2020 na kizani wanaweza wakakwambia, je, mmekongoa unga au kuni za huyu ambaye anaitwa Melo Atembo? Watakwambia. Basi baadaye huko nilipo unaona kwamba bado sijafa. Maana nilichogundua ni kwamba nafsi huwa haifi,
nafsi ya hivi
ndio, ila kinachokufa ni mwili.
mwili.
Basi walikuwepo watu ambao walikuwa wanalia wala huwezi sikia ukifa ndani ya Kristo. Ndio,
Ukifa ndani ya Kristo huwezi sikia wale wanaolia.
ndio, ndio. Baada ya hapo niliendelea
Hapo wewe ulikuwa hujamjua Kristo. Wakati uko kwenye mazingira hayo ulikuwa hujamjua Kristo kabisa.
Bado
Okay.
Ndipo nikaanza sasa safari, maana ukifa tu nafsi yako inaanza kwenye safari. Basi safari hiyo ikaendelea moja kwa moja, ila nilikuta sehemu ambapo kwenye Biblia takatifu hii inasema kwenye Zaburi ya 23 mstari wa kwanza ambayo inasema kwamba nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya.
Mauti. Yes.
Basi kwenye mstari ule wa 4 sura ile ya 23 Zaburi ndipo nasema kwamba nijapopita katika bonde la uvuli sitaogopa mabaya. Wadau, mtakacho kutafsiria zaidi ni kuhusiana na jambo hili linalosema kwamba bonde la uvuli wa mauti. Nataka nikuambie kwamba bonde la uvuli wa mauti ni sehemu inayojaa giza tupu.
Ya mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani, habari ya siku nyingi, muda mrefu kabisa. Nilikuwa siku pamoja na nyinyi, lakini Mwenyezi Mungu ametuwezesha tena, ametukopesha siku, na leo tena tuko mjengoni ili kujadili moja mbili tatu kuhusiana na historia ya mpendwa ambaye mnamuona kwenye kamera yetu ya Abedi TV. Ni host wako Salima Maisha, uko pamoja nasi, na kama kabisa hujawahi kusubscribe channel yetu ya Abedi TV, uende pale sehemu ya kusubscribe, bonyeza pale ili ufuatilie kila kitu ambacho kinaendelea kwenye Abedi TV. Kila siku tunaendelea kukuletea update za Abedi TV. Uko pamoja nasi. Ya, tuko na mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amena sana.
Habari ya mida?
Salama kabisa.
Ni heri, salama huko.
Ni heri sana. Ndiyo.
Ya mtumishi wa Mungu, kwanza tungependa kujua majina yako,
Mimi najulikana kwa majina ya Felix Hamisi Atembo. Ndiyo.
na kwenye huduma ya Kikristo hii ya kumtumikia Mungu una wadhifa gani?
Mimi ni makamu mwinjilisti.
Makamu mwinjilisti.
Ndiyo.
Ubarikiwe sana mtumishi.
Makamu mwinjilisti wa kanisa la Baptist
Pepe hiyo batizo inapatikana wapi?
EBC Kongo nyumbani. Ila kwa kambini inapatikana hapo Washi.
Asante sana. Na kuna watu ambao waga wanakuona kwenye kanisa fulani, kwenye kanisa hili, kwenye kanisa hili, unawaambia nini wao watu ambao wako na dugudugu? Kuna jamaa tunamuona kwenye makanisa mengine, sasa mtumishi wa Mungu na nini? Unawaambia
Ninachotamani kwamba wafahamu kwamba baba yetu ni mmoja, imani ni moja, roho moja, mwili mmoja. Ni kwamba sina ubaguzi wa dhehebu wala penginepo, ila popote pale panapotajwa jina la Kristo Naingia.
Asante sana. Na vipi, ni kweli watu walikuwa na dukuduku kwa sababu walikuona kwenye kanisa nyingi nyingi na walikuwa na dukuduku kusema kwamba inakuwaje huyu ameshama hapa ameshama. Kumbe umesema kwamba baba yetu ni mmoja na huna ubaguzi wa dhehebu yoyote ile.
Ndiyo.
Ya wewe unawaambiaje hata wale wengine ambao wanakuta hapa, hususan hata wale wapiga muziki, wainjilisti nao wanatumia vyombo vya muziki nao wanasogeza injili. Unawaambia nini?
Naambia kwamba hata mwende huko lakini mjue nyumbani nyumbani.
Unaweza ukatembea ukatembea namna gani unavyojua, lakini thamani ya nyumbani inabaki pale pale.
Ndiyo.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Mimi niombe kujua kabisa historia yako ya wokovu. Ulipata wokovu lini na ilikuwaje mpaka kupata wokovu? Kwa sababu historia ni nyingi ya watu kupata wokovu. Kila mtu alipata wokovu tofauti tofauti. Wewe wokovu wako umepataje?
Ndiyo.
Umepataje mpaka kumwamini Yesu?
Kwa mtangazaji huyo nataka nikwambie sio faida yako bali ni faida ya ulimwengu wote.
Asante sana.
Ni kwamba mimi nilikuwepo Malkia wa Ubembe, wale wanaomuita Bolangi kwamba ndio Mungu, na nilibatizwa kwenye dhehebu hilo mwaka wa 1994, maana mimi nimezaliwa 93 pale Baraka.
Yaani baada ya mwaka mmoja tu ukabatizwa.
Ndiyo, na aliyenibatiza ni Bolangi mwenyewe. Hasa nikaishi kwa imani hilo mpaka miaka 25, bado nimemwamini Bolangi kuwa ni Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Basi baada ya hapo ikabidi nije kambini mwaka 2013. Nilipofika humu masuala kama hayo yakawa ni tofauti, maana huku nimeishi kwa mama kambini, lakini Kongo nilikuwepo na baba yangu mzazi. Na pamoja na hiyo, kwa hali halisi ambayo nimeishi na mateso na hali zozote zile haikunipendeza, ikabidi nije kambini. Nikaja kukutana na mamangu mzazi. Basi baada ya hapo nikaanza kusoma primary school pale Epe Tumaini Kade. Basi nikaishi na nikaanza kupata mafunzo tofauti. Lakini baada ya hapo nilipofuatilia sana mafunzo, nikafaulu mtihani wa wenye kutoka wa taifa kutoka DRC Congo. Basi nikafaulu na pasenti 70, nikawa wa pili kambini. Wa kwanza alikuwepo mwanamke ambaye na 80%, mimi nikawa 70 ndio.
Na 70.
Basi yule director wa pale shuleni akasema, hamna, wewe huwezi kwenda kujiandikisha kule, mimi mwenyewe nitachukua hatua ya kuja kuandikisha huku.
Sio.
Mwenyewe akaja, alikuwa anaitwa Lubanga Atwa kama nyumbani. Basi baadaye Mungu akanisaidia nikafaulu hivyo, ila nililia sana kwa sababu waga pointi kama hiyo ni ndogo kwangu.
Kuwa na 70, asilimia 70.
Yani ni kama ndogo kabisa, yani nakwambia ni hatari, maisha yanabadilika na mambo yanabadilika.
Wewe ni genius kweli. Yeah.
Basi baada ya hapo ikabidi nisome hapa, ila ibilisi yupo akasumbua kwenye magonjwa, nikafanyiwa operation ya kwanza, ilikuwa mwaka wa 2015. Nikaenda Bugando Mwanza. Basi kule nikafanya miezi 7, wakanifanyia operation ya kwanza ambayo ina ugonjwa niliopatikana nao umeanzishwa kivipi. Wakati nilipoachana masuala ya Bolangi tu nikaumu mapepo. Baadaye nikawa sijisikii ile hamu ya kwenda kushiriki pale Malkia wa Ubembe Tumaini BS. Baadaye hapo nikaketi nyumbani tu, lakini samahani kwa wapendwa wanaonisikiliza, historia hii ni ndefu kama kidogo, ila in short sio shida.
Wewe endelea tu.
Basi baada ya hapo Ikabidi nifanye hatua ya kukaa tu nyumbani bila kusikiliza chochote cha Malkia wa Ubembe wala masuala ya Yesu Kristo. Maana masuala ya Yesu Kristo kwangu ukiniambia ni kwamba tusi kubwa. Tusi kubwa sana.
Yaani ndo mfumo ambao Wabolange wanakuwa nao, hawamwamini Yesu Kristo.
Wao huwaga wamwamini Yesu Kristo. Basi baadaye nikapatwa na ugonjwa huo wakati nilipolala usiku tu mwaka huo huo 2015, nikaja kuona yulu kabisa juu ya nyumba kumepasuka, alafu mwangaza ukashuka mwingi sana, nikashindwa kujielewa. Nilipostuka kupiga tochi, nyumba iko vile vile, wala sikuona chochote ambacho kimeharibika juu. Baada ya hapo, siku ya pili yake kuamkia, kwa siku ile ilikuwa siku ya pili, basi nikaona watu wa huduma kama wa maombi wanne wakanijia nyumbani pale zoni ya 4 OD klasi ya kwanza plot ya 6, kaniambia kwamba Mungu ametuambia kwamba wewe inabidi utumikie Mungu. Nikasema siwezi nikamwamini Mungu yeyote tofauti na Bolange. Ndio tata wa Israeli ndo kila kitu. Lakini baada ya hapo nikawajibu hivyo, wakaondoka. Mara ya pili wakaja, mara ya tatu wakaja, ila imani yangu bado ilikuwa haijatoka bado. Lakini baada ya hapo nikaenda shuleni kule Tumaini Kade, nilipokuwa ekreta yangu ni nzuri. Ninapoandika hata kwenye wakati ambapo tunaandika huku ubaoni, naandika na ekreta yenyewe inaonekana kweli. Basi wakati nilipokuwa ninaandika nikaona giza usoni, ikabidi nikaanguka. Kuja kustuka kwa siku mbili niko kwenye sehemu ya maombi. Hapo sikukaa, nikatoroka. Baada ya siku 3 kuwa hapo, nikatoroka kabisa.
Ulitoroka kwa sababu wale pale kwenye maombi jina la Kristo
Wanataja jina la Kristo na wakati mimi simwamini Kristo na simfahamu. Kiufupi, baada ya hapo nikaenda. Wakati nilipokwenda mara ya pili nilipojaribu ni yale yale yaliyotokea tena, nikaja kukuta niko kwenye sehemu kama hiyo hiyo, lakini imani yangu ilikuwa bado haijanituma huko. Basi baada ya hapo 2015 ugonjwa ukajitokeza ghafla, hypospadias. Basi nikaenda Mwanza nikafanyia operation ya kwanza. Jambo hilo halikufanyikiwa, maana nilikuwa na kivimba ambacho kilikuwa kimevimba sana. Basi hamna, ni sehemu ya wanaume, ndio operation ya kwanza hypospadias.
tumboni.
Basi baada ya hapo ilipotokea hivyo, walipofanya operation haikufanyikiwa. Dr. Bingwa akasema hamna, inabidi uende kambini, baada ya miezi 6 basi ukarudi. Nikaenda nikafanyia operation ya pili, ilikuwa 2017. Nikafanyia operation ya pili pale Kabanga mkoani Kigoma. Basi operation hiyo ikafeli nayo, nikarudishwa baadaye, nikarudishwa tena Mwanza Bugando Medical Center. Wakanifanyia operation ya tatu, huko mambo yalifeli. Walikuwepo madokta bingwa watano kutoka Dar es Salaam na sehemu zingine. Basi wakasema kwamba ugonjwa huu hatuwezi wala. Basi baadaye kilichotokea ni kwamba wakaniandikia discharge form, yani hati ya kuniruhusu kwamba Mungu asaidie na nije nisubirie kifo nyumbani.
Wow.
Wow.
Yaani wao wameshindwa kabisa kutibu, wakasema basi Mungu afanye lile
Wameshindwa kabisa, afanye analolitaka. Lakini waliniambia wazi, nenda ukasubiri kifo nyumbani.
Hiyo kuongezea pressure nini?
Dokta huyo anaitwa Igenge, yuko Mwanza.
Okay.
Sasa baadaye walipofanya mambo kama hayo, kabidi
Hawezi kambini
nirudishwe kabisa kambini. 2019 operation ya tatu hiyo ikakataa kabisa, ikabidi nije, ndio ikabidi nije nisubiri kweli hapa.
19 hiyo.
Baada ya wiki 2 hapo hivyo nasubiri Mungu afanye kitu, ndio yani aamue,
Afanye jambo tu. Hata mwenyewe ushakata tamaa.
ndio.
Unaona Israeli anakunyatia.
Basi ndio hivyo. Wala mimi kabisa siogopi chochote, nikawa niko hapa Yaani nimeshachoka, mwili umeshachoka wenyewe.
Ulikuwa uogopi hapo. Umeshaambiwa kwamba unasubiria tu. Oh.
Nimesema kwamba jambo fulani ni kupumzika tu.
Yes.
Basi baadaye Red Cross ikanitamani 2020. Wakaja wenyewe, wala sijapeleka referral yoyote wala vinginevyo. Wakaja wakasema hamna, kuna dokta bingwa surgeon ambaye anatoka Marekani anatamani labda anaweza akakusaidia. Walipokuja nikawakatalia, nikasema jambo hilo kabisa haliwezekani. Ila baadaye familia ikaingilia kati, ikasema hamna, inabidi uende kwanza tuangalie, labda Mungu anaweza akafanya jambo la mwisho. Maana Mungu anapewa hata dakika 2 mambo yakawa fresh, ndio.
Hata sekunde.
Lakini kwangu kabisa nilikuwa nimeshakata tamaa kabisa. Basi baadaye ikabidi niende. Jambo la kwanza nilipofika clinics, chumba ambacho nilichoingilia, daktari mwenyewe akaanza na maombi. Hasa mimi masuala ya kuomba Bwana,
Oh, mimi chochote.
yani hilo ni jambo ambalo alipo
Ina maana kule kwa Bulanga waombi.
kule, wewe huwezi kuomba. Wanaomba tu kwa majina matatu tukufu, kwa jina la Baba, kwa Lufu Chilombo wa Chilombo na mwanae Waiselelwa, inatosha. Kwa hiyo ukiongeza masuala mengine kama Yesu Kristo hawakuelewi, ndio. Basi baadaye ikabidi niende nikamwambia, mbona wewe daktari unachelewa kwa kuniombea? Ninachotamani hapa ni kwamba usiniharibie muda, niruhusu niende nyumbani. Akasema hamna, malaika wako na wakwangu waambatane, operation hii ya 4 iwe ya mwisho kwenye mafanikio yako. Sikuviamini, lakini walifanya utaratibu Red Cross kushirikiana na UNHCR kafanya namna yoyote ile, tukaenda mpaka hamna Kibondo, ndio Kibondo hapo.
Hiyo operation ilipita hapa hapa kambini au ilipita nje ya kambi?
Kabidi nisafirishwe kwa phone yao, nikaenda mpaka kule. Basi siku nilifanyia operation, maana kila operation inafanyiwa Ijumaa na saa 6 za mchana kutoka ndani ya chumba cha upasuaji saa 5 za usiku. Maana ilikuwa operation yenyewe daktari mwenyewe anatumia kwa mikono yake, alafu alikuwa si mmoja. Zipo alama ambazo naweza nikakuonyesha mahali walipochukua vitu kuviweka, yani kuviunganisha kama nyama fulani.
Wanatoka kwa mwili wako na acha sehemu
Ehe, ndio. Na zingine zinatoka kule theater ya Dar es Salaam. Madokta bingwa kama sehemu ya viungo wanakuja kuunganisha. Basi lilikuwepo shimo kubwa ambalo ukiliona mwenyewe unakata tamaa. Basi ndani
ndani ya mwili au nje ya mwili? Ndani huko.
na lenyewe limetokea mpaka nje kabisa, wanaliona ndo hili. Sasa kwa kuziba kwa ndani hilo ndo limeshindikana zaidi, ila kwa nje ilikuwa ni afadhali.
Itakuwa ongeze nyama.
La ndani likisha pasuka, basi la nje nalo linapasuka. Basi baadaye ikabidi nikaenda nikafanyia operation. Tulienda pamoja na Baba Lwinda huyo hapo Ode, na kaka yake wa kansela ameshakuwa Marekani kwa sasa, alikuwa ni materi pale ERC. Basi wa kwanza aliyepita ni yeye, na wakati mimi nikishapita hakuna mtu mwingine ambaye atakayefanyia operations, ni mimi. Basi operation hiyo mambo ilishindikana kabisa, nikafia mle mle Msale Dope.
Ukafa.
Ndiyo.
Wewe mzima tunakuwa na leo kafa.
Ehe.
Aha.
Yaani kwenye operation ya nne nikafa mle mle hospitali ya Kibondo. Baadaye wakachukua maiti ile au mwili ule wakapeleka mochwari ya Kibondo.
Ukaingia mochwari kule kwenye friji.
Ndiyo, ndiyo, nikakaa humo siku 2.
Uko kwenye friji.
Ndiyo. Siku ya tatu, maana ukitoka nje ya kambi wanaogharamia kabisa ni wale wale ambao wanashughulika na mambo kama hayo. Basi ikabidi utumie gharama kununua jeneza, nguo na aina mbalimbali. Basi maiti hiyo ikawekwa ndani ya jeneza.
Ndio maiti wewe.
Ndiyo, baada ya siku 3.
Siku ya tatu kwenye friji hiyo, yani siku ya tatu kuenea ndo hakutoka kwenye friji kuingiza kwenye jeneza.
Ndiyo, ndiyo. Baadaye maiti hiyo ikatolewa huko ikasafirishwa.
Jamani, kama hujawahi kabisa, mtazamaji wa Abedi TV, kama hujawahi kuona mtu karudilia kwenye jeneza, tunaongea naye ndio yeye karudilia kwenye jeneza baada ya siku mbili kwenye mochwari, siku ya tatu kwa kwenye jeneza, na leo tuko naongea naye leo, tusikie imekuwaje mpaka leo tunaongea naye mtu ambaye alikuwa kwenye jeneza. Aha.
Hebu naomba wadau sikilizeni kwa makini na samahani kwa muda utakaotolewa, ila ushuhuda huu sio wa kitoto.
Yeah.
Na ikiwa bado napumua, nina ujumbe maalum kwa watu wote,
Yes. Yes.
haswa wa Afrika mahali popote walipo, inabidi mtege sikio kabisa.
Yeah.
Basi baada ya hapo nilipokufa, jambo la kwanza ni kwamba ukifa tu ndipo
Upo kwenye jeneza hiyo sasa. Hawajafunika, wamefunika.
bado
Hawajafunika jeneza. Okay.
yani niko mochwari, lakini mimi bado najiona bado nipo, ndio.
Bado upo. Huku duniani tunaona kama hayupo huyu.
Yani msiba umewekwa all day hapo, all day klasi ya kwanza plot ya 6, ndiyo.
Wameshaweka msiba ili ya kuagi tena.
Hata ukitoka hapa ukienda utaenda kuuliza tu Felix ameshawahi kufa au vipi? Hata uje hapa shuleni hapa Amitie mwaka huo 2020 na kizani wanaweza wakakwambia, je, mmekongoa unga au kuni za huyu ambaye anaitwa Meloa Tembo? Watakwambia.
Okay.
Basi baadaye huko nilipo unaona kwamba bado sijafa. Maana nilichogundua ni kwamba nafsi huwa haifi,
Nafsi ya hivi.
ndio, ila kinachokufa ni mwili.
Mwili.
Basi walikuwepo watu ambao walikuwa wanalia wala huwezi sikia ukifa ndani ya Kristo. Ndio,
Ukifa ndani ya Kristo huwezi sikia wale wanaolia.
ndio, ndio. Baada ya hapo niliendelea
Hapo wewe ulikuwa hujamjua Kristo. Wakati uko kwenye mazingira hayo ulikuwa hujamjua Kristo kabisa.
bado
Okay.
Ndipo nikaanza sasa safari, maana ukifa tu nafsi yako inaanza kwenye safari. Basi safari hiyo ikaendelea moja kwa moja, ila nilikuta sehemu ambapo kwenye Biblia takatifu hii inasema kwenye Zaburi ya 23 mstari wa kwanza ambayo inasema kwamba nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya.
Mauti. Yes.
Basi kwenye mstari ule wa 4 sura ile ya 23 Zaburi ndipo nasema kwamba nijapopita katika bonde la uvuli sitaogopa mabaya. Wadau, mtakacho kutafsiria zaidi ni kuhusiana na jambo hili linalosema kwamba bonde la uvuli wa mauti. Nataka nikuambie kwamba bonde la uvuli wa mauti ni sehemu inayojaa giza tupu,
Okay.
ni shimo linalojaa giza, halina mwangaza ndani yake.
Giza.
Na pointi ya kwanza, Niliona wakati nilipoondoka, basi nimeona, ndiyo, nimeona mti mrefu sana ambao una matawi, ila huo hauna mwanzo wala una mwisho, lakini kuna mluzi ambao unaolia kama filimbi vile.
Wakati umeanza safari sasa.
Basi hiyo inapigwa kwa mara hii mara tatu. Mara ya kwanza unajipanga, ni kwamba ukifa ikiwa umeondoka duniani kwa sekunde hii, ukisubiri kwa sekunde ya pili, inabidi ikiwa huyo mtu amekwenda katika njia takatifu yenye kunyooka, basi inabidi umsubiri ili umpokee. Ndo ile Biblia inasema kwamba mpokezani mizigo. Mpokezani mizigo. Mtu amhesabu mwingine kuwa wa thamani kuliko nafsi yako.
Samani
Imekuwa ni kwamba uibebe nafsi ya mwingine. Basi Mungu kwa siku anachukua nafsi tano kwa siku nzima, ulimwengu wote mzima.
tano.
Lakini ukipiga tathmini, wanaofariki kwa siku moja ulimwengu wote mzima ni wengi.
Wengi. Wengi.
Hasa swali lako linaweza kuwa ngumu, ukawa unajiuliza. Kuna swali?
Ndio. Unasema kwamba Mungu kwa siku anachukua watu tano ulimwengu mzima. Niseme kama vile kontina ni tano. Yaani kila kontina mtu mmoja mmoja, mtu mmoja mmoja kwa siku. Lakini hapa tu kwenye mazingira yetu hapa kambini, kwa siku tunazidisha watu watano. Sasa hawa watu wengine ambao wanaofariki nani kawachukua?
Sema kwa ulimwengu wote mzima.
Aha, kwa ulimwengu mzima hao watu ambao wanaofariki nani anawachukua?
Asilimia watu wengi wanafahamu kwamba kuna kifo aina moja, lakini ni kutoe hofu na nikwambie kwamba kwa siku hakufi mtu mmoja, bali kuna aina tatu za misiba au za vifo au mauti. Kuna aina tatu za mauti. Mauti ya kwanza ni ya Mungu mwenyewe kuamua kwamba mtu wangu nataka nimpumzishe.
Mtu anamchukua. Okay.
Mauti ya pili ni mauti ya mchujo.
Mauti ya mchujo.
Ndiyo,
Ndio mauti gani?
hii mauti inaanzia kwa mtoto wa siku moja kuzaliwa hadi miaka 2.
Huyo ayajua dhambi afanye.
Yaani akifa huyu si kwamba amerogwa, bali kuna sababu hizi mbili. Sababu ya kwanza, ameuchukia ulimwengu.
Amemchukia.
Ndiyo maana kila mtu mpaka azaliwe ana huduma kamilifu ndani yake takatifu ambayo Mungu amekuja anampangia. Labda amekuja kuchukia ulimwengu. Cha pili, amechukia wazazi, mama, baba na kadhalika, yaani ukoo.
Kuna alichukia ukoo.
Ndiyo huyo mtoto huwaga aishi, na si kwamba mchawi ana uwezekano wa kumuua huyo mtoto, hamna.
Okay. Ah, kumbe hivi vitu ambavyo tunavyoviona vya watu wadogo si kwamba wachawi walichukia.
Ndiyo, haya ni mambo kawaida, ni sababu za wale watoto ambao wanaokuja wanachukia kwa vitu hivyo. Sasa Mungu atamani hao watoto waishi, inabidi awarudishe, wapitishwe kwenye mchujo, na mchujo wenyewe unapitishwa pale kwenye bonde la uvuli wa mauti. Nafsi hizi za hao watoto huwaga zinazunguka zunguka, zinazunguka mara kwa mara mpaka pale watakapojitambua wakaomba msamaha, basi kwa nyumba ile ile walipoendea watarudi.
Zinaingia kwenye giza, watarudi tena.
Ndiyo, ikiwa ni mwanamke, aha,
Inawezekana ushawahi kufisha mtoto kwa wakati mwingine utakuja kumzaa ule ule tena.
ule ule, sura ni ile ile na kila kitu ni kile kile.
Okay.
Yaani hao watoto hawafi, lakini wanakwenda kupitishwa kwenye mchujo, na hakuna mchawi au mlozi ambaye ana uwezekano wa kumuua huyu mtoto, tofauti na Mungu kumrudisha. Basi mauti ya tatu imekuja mauti ya uhamisho,
Mtu kahamishwa.
yaani anahamishwa na mtu mwingine.
Okay.
Nikisema wachawi sasa na walozi.
Chawi sasa.
Baadaye nikaja kuambiwa tofauti kati ya mchawi, mlozi na mkanga.
Mchawi, mlozi na mganga.
Ndio, wako tofauti. Mchawi hana uwezo wa kuhamisha binadamu, bali yeye yuko hapo kukusumbua kimaisha, kukuchezesha kimaisha.
Akusumbue tu, uendelee kusumbua kwenye dunia.
Ndiyo, ndiyo, anaweza akakupiga masisi, sumu, vinginevyo, magonjwa tofauti, lakini hana uwezo wa kukuhamisha.
Ndio mchawi.
Lakini ndiyo, ila mlozi ndio huyo ambaye ana uwezekano sasa wa kumhamisha binadamu. Huyo ana maarifa ya kipekee ambayo ni vigumu wewe binadamu kuelewa na kutambua. Anaweza akakutoa hapa kukupeleka sehemu nyingine, ukafanya kazi kadiri anavyotaka yeye, lakini huko utaoa, utaolewa, utazaa, utaishi, ila Mungu hajafahamu na hajajua bado kama unaishi.
Unaishi kwenye ulimwengu wa giza, ulimwengu wa kichawi, ulimwengu wa kiroho.
Ulimwengu wa giza ndio, ila Mungu hajasema kwamba umekufa, anakuhesabu kuwa ndio.
Bado unaishi.
Sema tu ni maarifa yao.
Na kwa ulimwengu wetu wa kawaida ambao tunaona sisi, tunaona kwamba mtu amefariki.
Tayari mtakwenda huko, mtafika huko kote.
Okay.
Basi baadaye hayo ndo aina tatu za mauti, ndio.
Aina tatu. Ukaendelea na safari.
Basi nikaendelea, nilipoendelea huko ni kwamba hizi kaburi unazoziona ni nyumba, ndio, ni nyumba kabisa, ila tofauti ni kwamba utafika reception kwanza.
Ni nyumba hizo.
Hapa reception hamna kuongea neno lolote,
Hapo hayo yote unayaona, umesha kwenye mwili uko kwenye jeneza, nafsi ndio kwenye safari.
yaani niko mochwari, yaani mimi sielewi.
Uelewe kinachoendelea, yaani mwili uelewe nini kinachoendelea, lakini
Ndio kwa hizo siku 3 haya ndo mambo ambayo nimeonyeshwa.
uliyaona kwenye siku 3 kwenye huko mochwari. Okay.
Basi baadaye kilichotokea ni kwamba ulimwengu wote unatakiwa ufahamu haya. Sina uoga wa kitu hata hiki hata kimoja, maana ni wajibu wa Mungu ambao ameniambia kwamba kila Mwafrika ajue haya.
Abedi TV. For more informations, please subscribe, share, like and comment our channel to get all new updates.